Heart bruised and broken, Lord have mercy, Lord have mercy. For the prayer left unspoken, Lord have mercy, Lord have mercy. For the shame separating, Lord have mercy, Lord have mercy. In our fear and all our failing, Lord have mercy, Lord have mercy. We lift a song in the light of our need, for you are able always in all things. And in this moment we fall at your feet. Lord have mercy. Lord have mercy. Have mercy, Lord. Mercy.
Tupo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia tukiwa tunamsubiri mwili wa mpendwa wetu Andrew Sanga ambaye anatokea kule Texas. Ni kama jinsi unavyoona nyuma yangu pale, watu ni wengi sana wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia mapokezi ya mwili huu. Andrew ni kijana ambaye amesoma katika shule ya Ilboru, lakini pia akaweza kukaa nchini Marekani, ila amefariki kwa kupigwa risasi. Nikiripoti kutokea hapa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Enoch Nyanda wa EMNTV Tanzania.
Umenifanya nini mimi? Umenifanya nini mimi wewe? Umenifanya nini? Umenifanya nini? Umenifanya nini mwenzio? Umenikosea nini? Mama, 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 tusaidieni wenzenu. Tunaumia kwenu. Tunaumia kwetu sisi. Tunaumia kwa baba Zoi. Baba Zoi. Baba Zoi. Kipenzi changu mimi. Mbona ulikuwa mpole wewe? Mbona? Mbona? Baba yangu mimi wewe. Baba yangu. Tusaidie kwetu.
I say mimi, what I can say, man, is like the king never dies, man. Umeona, I've lived with him more than 10 years in America. I'm here wondering, hata siamini kilichotokea though. Labda mpaka nione tena ndo nitaamini. But I guess it is what it is.
Yeah, and God is always good all the time.
God is always good. Unajua hatuwezi kupinga kazi ya Mungu. Limetokea hivyo. Alipenda akaondoka kwa njia hiyo. Basi tupo hapa tu.
Nimemfahamu Andrew tangia 2009, nilikuwa nikikaa Florida, baadaye nikahamia Houston. Kwa hiyo nimemfahamu kwa muda mfupi kidogo. Alikuwa ni kaka mcheshi, kaka mpole. Kwa hiyo huu msiba unasikitisha sana, tena ukifikiria kwamba ameacha mtoto mdogo, lakini mapenzi ya Mungu huwezi ukayakataa. Tunamwombea kwa Mungu mpaka tutakapokutana naye tena.
Amen, amen, amen.
Actually, Andrew alikuwa ni mtu mzuri sana na alikuwa ni mtu mwenye upendo sana na watu, na aliishi na watu wengi vizuri. Naweza nikasema karibu ya watu wote ambao tunamfahamu tulikuwa tukiishi pamoja Houston kule, lakini imetusikitisha kiasi kikubwa sana kilichotokea, umeona, kwa sababu hatukutegemea kama ingeweza kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo naomba Mungu amlaze mahali pema peponi ndugu yetu, lakini ni mtu mzuri sana sana sana. Alikuwa mwenye hekima, mwenye upendo kwa rafiki zake, kwa watu wanaowajua na wasiowafahamu kwa sehemu mbalimbali za kule Marekani. Kwa hiyo limetusikitisha sana na tumejisikia vibaya sana kwa kilichotokea kwa ndugu yetu.
Mimi naitwa Dr. George Longopa. Mimi ni rafiki wa karibu sana wa marehemu Andrew Nick Sanga. Kwa kweli Andrew Nick Sanga mimi nimemfahamu kwa muda mrefu sana sasa hivi, ni kwa zaidi ya miaka 25. Ya, tulifahamiana katika mazingira tu ya kawaida kwamba tulikuwa marafiki wa karibu sana shuleni, lakini pia kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani maeneo tulikuwa tunakaa, kwa hiyo automatically tukawa tumekuwa marafiki wa karibu sana. Lakini kwa kweli Andrew ni binadamu. Nikisema ni binadamu, kila mtu ni mwanadamu, lakini Andrew ni binadamu kwa maana ya kwamba hapa tuko sasa hivi airport, tumekuja kwenye kupokea mwili wa marehemu Andrew Nick Sanga. Unaweza ukaangalia mwenyewe ndege imeshatua, sisi hapa tuko tuna majonzi, watu wako anxious, wamepanic, hata hawaelewi kitu gani kinatokea. Watu wote hawa wengine ni kwamba hawaamini kilichotokea mpaka watakapoona jeneza la Andrew linatoka pale. Hiyo pia inaweza ikakupa picha halisi ni jinsi gani Andrew alikuwa anaishi na watu. Mimi mwenyewe binafsi siamini kama Andrew anaweza akawa ameondoka kirahisi rahisi hivi. Labda mpaka nitakapomuona hivi ndo nitaamini, kwa sababu Andrew ni rafiki yangu, ni mtu ambaye nilikuwa na share naye kitanda kimoja, na kula naye sahani moja, tunakaa, tunaongea, tunapiga stori zetu wenyewe. Lakini sasa ninapowaza kichwani kwamba Andrew sasa hivi amefariki, yani sipati kwanza picha, hata sielewi yani.
He is a brother to my cousin, Jackie.
Okay. Can you talk a little bit about him?
So, well, I didn't know him because he visited us when I was really young.
Okay.
But when I moved to Texas for school, my cousin told me, and she was like, hey, my brother is there. You met him when he was really young, so you should probably reach out to him and tell him because you live right next to him. So I emailed him, and he reached out to me, and he came to San Antonio. And ever since then, we had been in contact. Like, he was family when I was in Texas. If I went to Houston, I would go stay with him.
Tuvua nguo kaka, umetuvua nguo sisi. Hatusemi sisi kwa Andrew, hatusemi kwa baba zetu. Hesabu wetu anatuumiza sisi. Baba Andrew, baba umetuvua nguo Andrew, umetuvua nguo kaka, umetuvua nguo sisi.
Mimi naitwa Victor Mponzi, ni rafiki wa karibu sana wa Andrew, na nasema kwamba ni mtu ambaye nimebarikiwa, nahisi kama nimebarikiwa, niko privileged kuwa rafiki wa Andrew kwa sababu mtu yote ambaye anamfahamu Andrew anajua nini ambacho Andrew anaweza aka offer kama friend. Ni mtu ambaye na huwa namuita kwamba he's a complete friend, he's a complete man. Na ukiwa naye ukimfahamu, ndio utajua kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Yeah. Niko hapa leo na I'm very sad. I'm very sad. Of course sina toi machozi sasa hivi, lakini ni kwa sababu nimeona watu ambao ni wa karibu wa Andrew. I'm trying to be strong. Nimemwona Zoe anacheza, anafurahi, amenipa moyo. Nimemwona Amy ambaye ni mama yake Zoe. They're really trying to be strong, so I have to be strong too. Nimefahamu Andrew miaka kama 21 hivi au 22 iliyopita, tulikuwa tuko vijana wadogo sana, yeah. Na toka siku ambapo nimemfahamu Andrew mpaka leo ni mtu ambaye tumekuwa tuna keep naye mawasiliano ya almost kila siku. Ni mtu ambaye tunawasiliana almost kila siku. Kwa kama asiponipigia simu mimi nitampigia, na kama asiponipigia basi tutachat angalau message moja tu. Taarifa za msiba zilikuwa ngumu, hakuna kitu kigumu ambacho nime experience kama hiki, kwa sababu haiwezekani Andrew akawa shot, amekuwa shot. How can somebody shoot Andrew, out of all these people in the world, out of wanyama wote na kila kitu, why Andrew? Unaelewa? Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi kwa mimi kupokea habari kwamba Andrew amekuwa shot, not tu kwamba amefariki, ilikuwa ni kitu kigumu sana.
My name is Imran.
Yes.
Yeah, I'm a friend of brother Andrew.
Yeah.
Na alikuwa ndo mtu mkubwa kabisa ambaye nilikuwa namtegemea, ambaye alikuwa yuko karibu na brother zangu kule Marekani, ambaye brother zangu amepata matatizo kule jela toka mwaka 2009. Andrew marehemu ndo alikuwa mtu wa karibu sana kuweza kutupa taarifa, na alikuwa ndo mtu ambaye alikuwa kila siku anaenda jela kuweza kumtizama brother zangu kwenye matatizo kule. Baada ya kupata taarifa na matatizo yaliyotokea, kwa kweli nimekuwa ni mtu ambaye sijielewi mpaka sasa hivi, na sijui hatima ya kakangu itakuwaje na nani ambaye anaweza kumsupport kakangu kule jela ambapo alipo. Kwa hiyo huu msiba kwa kweli umetukumba wote wote wa Tanzania na watu wote ambao naamini wako hapa na wengine ambao bado wameshindwa kupata usafiri wa kuweza kuja eneo kama hili, lakini naamini kwamba wengi wameumia na siwezi kuelezea ni jinsi gani bro, lakini kwa kweli kwamba marehemu Andrew alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu ilikuwa karibu kila siku kwenye touch, hata kama nisipo touch kuwasiliana naye kwa message, basi tutawasiliana kwa simu au kwa namna yoyote vile, na ipite hata siku mbili wala siku tatu. Kwa kweli mpaka sasa hivi nimekuwa yani siko vizuri kabisa bro.
About Andrew, can't even speak.
Yes. Yeah, please, you have to.
He was a very good guy, humble, and he was good to our family, especially to those who stay in America. He was, I cannot even explain the way he was humble, good to everybody,
Like King David
like King David. Yes, I can say, yeah.
in the Bible.
But we thank God because he said you have to thank to everything.
Yes, of course.
So we thank him. We thank for the gift of Andrew, and we thank for the death of Andrew, because everybody will go.
Yeah, that's true.
Yeah. Nimesikitika na tumesikitika, lakini ni mapenzi ya Mungu. Kama nilivyosema, amesema tushukuru kwa kila jambo.
Amina.
Ana makusudi yake. Mungu anasema kama hawapo wa kumwimbia atainua mawe. Andrew hayupo, atatuinulia mtu mwingine kama Andrew.
EMNTV inaendelea pia kufanya coverage katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere Julius Kambarage Nyerere katika uwanja huu wa kimataifa hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama jinsi tunavyoona gari tayari limekwisha kupokea mwili wa ndugu yetu Andrew Sanga ambaye anapelekwa katika hospitali ya Muhimbili hivi sasa hivi, na kisha baadaye kesho kutakuwa kuna misa ya kutoa shukrani kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa pale katika kanisa la KKKT Ubungo, ushirika wa Ubungo, na baada ya hapo kutakuwa kuna safari ya kuelekea kule Dodoma tayari kwa makazi yake ya milele. Basi kutokea hapa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Enoch Nyanda wa EMNTV Tanzania.
For the heart bruised and broken, Lord, have mercy. Lord, have mercy. For the prayer left unspoken, Lord, have mercy. Lord, have mercy. For the shame separating, Lord, have mercy. Lord, have mercy. In our fear and all our failing, Lord, have mercy. Lord, have mercy. We lift a song in the light of our need. For you are able always in all things. And in this moment we fall at your feet. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Have mercy, Lord. Mercy, Lord. For our hurt held so deeply, Lord, have mercy. Lord, have mercy. For the dream lost